Madhara aina ya tano ni uharibifu wa maumbile ya misuli. Niliwaambia kwa mwanaume kuna misuli mingapi? Mitatu. Kwa hiyo unakuwa unafanya vile ni kwamba unakuwa unailazimisha ifanye kazi ambayo sio ya kwake, sawa? Kila siku. Sasa kuna wengine ambao wanafanya mpaka mara tatu, mara nne, mara tano kwa siku. Yaani kuna watu wamekuwa ni expert wa hizo shughuli. Anafanya kweli kweli mpaka ile misuli inafanya nini? Inachoka. Mwisho wa siku ile misuli inapokuja kutakiwa kufanya kazi inatakiwa kufanya, haitaweza kufanya nini? Kuifanya, kwa sababu inakuwa imechoka, na mingine huwa inaenda hadi na sinyaa, vinakuwa ni maumbile vinakuwa vidogo sana kwa sababu ya hiyo kitu. Kwa hiyo hiyo kitu ni mbaya, baadaye inakuja kuleta shida sana kwenye maisha yako ya baadaye. Mengine ni kwa wanawake. Sasa kwa wanawake tunaweka yote katika sehemu moja, kwa sababu tumesema wao wanatumia hivyo vitu ambavyo nimevitaja. Kwanza majina yenyewe mabaya, unasikia ndizi, nini, matango, mara miti, vitu vya ajabu ajabu tu. Sasa vitu kama hivyo, kitu cha kwanza kabisa ni kwamba hivyo vitu havijawa sterilized. Neno la Kiswahili la sterilization sijui nini, lakini kwamba vinaweza vikawa vina wadudu, sawa? Wadudu kama bakteria. Unajua kuna wadudu, yaani tunapoishi mazingira yetu na wadudu, sio? Hata mikono yako hii tukiweka microscope tukazoom, utakuta kuna wadudu wengi tu, bakteria wengi, wengine fungus, labda sometimes virus, unaweza wakawepo. Kwa hiyo sasa vile vitu unakuwa unavitumia hivyo kama ndizi, miti, nini, unakuwa unaviingiza kule, una maana yake unapeleka nini? Hao wadudu, si ndio? Sasa unapokuwa unapeleka wale wadudu, ni kwamba wale wadudu wanaweza wakapata nafasi ya kuanza kushambulia mfumo wa uzazi. Sawa? Wanaweza wakaanza kushambulia, wanaweza wakaanza wakala, wakala, wakala. Mwisho wa siku unakuja kujikuta umeanza kupoteza ule uzuri wako ambao Mungu amekuumbia. Unaanza kupoteza uwezo wako wa kuzaa. Mwisho wa siku unakuja kukosa hata watoto. Unaanza kuwasumbua wachungaji wetu, niombee, niombee, niombee. Niombee, kumbe wewe mwenyewe umeshajaribu huko siku za ujana wako. Unaelewa? Kwa hiyo nafasi yako ya kufanya ni sasa. Jitunze, acha kuweka vitu kama hivyo ambavyo havitaki kuingia sehemu ambazo unaziingiza. Sawa? Alafu kitu kingine ni kwamba vitu tunavyotumia ni vikubwa sana. Jamani, tango, sio tango. Kama vile nimesema kulinunua ningekuja nalo. Yaani tango. Sasa unakuwa unaingiza kule, maana yake zile sehemu unazifanyaje? Unazitanua, zinakuwa kubwa kama beseni hivi. Sasa zinapokuwa kubwa vile ni kwamba siku utakapokuja kuolewa, yaani utakapotumika makopo, haliwezi kufanya kazi yoyote kwa sababu umeshaziharibu, zipo kama beseni. Ndio utakuta kuna wanawake wengi ambao wapo mtaani. Mimi nazungumza na mambo kwa sababu nazungumza mambo open kwa sababu hata kama nisiposema najua nyinyi vijana mtayatafuta na mtayapata. Na mtakapoyapata kule yatakuwa tofauti na mnapotakiwa kuyafahamu. Sawa? Ndio maana mimi nazungumza hapa hapa, kama unaona tu unaweza ukainama kidogo chini kidogo, lakini usikilize. Kwa hiyo ni hivi, kuna wanawake wengine mtaani huko wanalalamika kwamba wenzi wao au waume zao wana vibamia. Mmewahi kusikia kitu kama hivyo? Vibamia, eh? Mmewahi kusikia? Vibamia, si unajua bamia ile bado? Bamia bado. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni kwamba yaani kibamia kwa Kiswahili ambacho ni sahihi ni kwamba wanamaanisha maumbile madogo ya mwanaume, sawa? Sasa vitu kama vile kiutafiti na kisayansi, utafiti umefanyika na jamii moja ya Marekani, anasema dunia nzima wanaume ambao wana matatizo ya hicho kibamia, sawa, ni 0.6%, sawa, 0.6%. Yaani kama kuna watu 1000, maanake watu 6 tu ndio ambao wamefanyaje? Wameathirika na hilo tatizo. Yaani ni tatizo ambalo ni dogo sana. Na wakaja kusema kwamba kitu ambacho kinaweza kuwa labda kimesababisha ni hizi tabia za wanawake kujiharibu wakiwa bado wadogo. Unaelewa? Kwa hiyo ninyi wasichana sasa hivi ambao mnanisikiliza hapa ndio ambao mnakuja kuharibu na kutengeneza majina ambayo hayafai hapo baadaye.
Kwa hiyo wakati wako wa kutengeneza na kuleta furaha katika nyumba yako ni sasa. Sasa hebu tuje jinsi ya kuacha, na dakika kama 10 hivi, si kama nitafika mwisho. Jinsi ya kuacha. Kuna watu ambao wameshanisikiliza na wameshaelewa kwamba hiki kitu ni kibaya na wanatamani kama wangejua namna gani ya kuacha, kwa sababu ni kama vile mvuta sigara. Wavuta sigara wengi ukiwauliza, nilikuwa na jirani yangu mmoja, yeye alikuwa anaomba kila siku ushauri. Na najua kuna mtu anaomba ushauri kila siku kuhusu jambo lile lile. Sasa naambia daktari, nataka niache sigara, nifanyeje? Namuelezea, kama namuelezea madhara. Unaharibu hii, unaharibu figo, unaharibu nini, mapafu, nini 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 nini. Hapa yeye anasisimka anasema, ah, sasa naweza nikapata kesho eh. Umeona ile anakuwa na ile amsha kwamba sasa ameelewa anataka fanyeje? Aache. Lakini kesho namuona tena anayo nyingine. Sasa naambia rafiki, sisi tuliona jana kwamba utaacha. Anasema nimejitahidi bwana, lakini kuna kakiu kwani kanabana yani. Sasa hivyo hivi ni kwamba hiyo unapokuwa unafanya kitu kama hivyo, kuna uraibu unatengeneza, ile addiction unakuwa nayo kwenye mwili wako. Kwa hiyo usipofanya unasikia yaani kama mwilini hivi kuna vitu vinatembea. Sasa inabidi uvizuie. Wakwenda wapi? Bafuni. Kwa hiyo sasa kitu cha kufanya ili kuweza kuacha, kwa sababu sio rahisi. Kitu cha kwanza ni kuamua kuacha. Kitu cha kwanza kabisa kuamua kuacha. Yaani amua kabisa kuanzia leo bwana, mimi nataka nifanye nini? Niache. Alafu kisha amua kuacha, jambo linalofuatia muombe Mungu akusaidie. Wapendwa, yaani it's not easy. Kama umezoea sana, it's not easy. Muombe Mungu afanye nini? Akusaidie. Yaani kumwambia Mungu, mimi nia yangu ya dhati naifahamu, nimeamua kuacha, naomba unisaidie niweze kuachana na hili tatizo. Alafu sasa ukishamuomba Mungu, mambo ya kufanya sasa pamoja na maombi yako hayo, epuka kukaa mazingira shawishi. Yaani mazingira yale ambayo yanaweza kukushawishi ukaanza kuelekea kule. Kwa mfano kama labda unakaa ghetto. Wangapi wanakaa ghetto? Najua wengi wanakaa bodi siku hizi. Wangapi wanakaa ghetto? Okay, hao watu wanahitajika hapo nje mara moja. Moshi zone, Handeni zone, North Pare zone, I think, Hai Siha zone. Wenye viti sio watu wote. Wenye viti wa hizi zone ambazo nazitaja: Moshi zone, Handeni zone, North Pare zone, Hai Siha zone na Parani, kama sijakosea. Parani, wenye viti wa hizi zone unahitajika hapo nje. Okay, bwana, tunazungumzia kuepuka mazingira shawishi. Kama unakaa mazingira shawishi sana hasa ni ghetto na haya mazingira ya uboizini. Mimi pia nimesoma uboizini, kwa hiyo tabia nazijua vizuri kwamba zilikuwa zinafanyika. Kuna wale boys bwana wakienda kuoga, wale boys wale wakienda kuoga, wanaenda kuoga, yaani kuna ka group. Unajua unapokuwa unaishi sehemu unajikuta tu automatic umekuwa na group ka watu ambao mnakaa pamoja, si ndio? Ambao mnaelewana. Sasa unakuta wewe bahati mbaya unaelewana na wapiga pucha yani. So unaelewa? Kwa hiyo mfano muda kwenda kuoga mpo wote. Sasa mkienda kuoga mtafanya nini? Hata mkifungia huko unasikia tu anaoga, wengine wanacheka. Wengine wanaoga, wengine wanacheka. Sasa rafiki yangu, kitu cha kwanza mazingira kama hayo inabidi ufanyeje? Uyaepuke. Au marafiki hata kupangua moja moja. Yaani pressure ni usiende ile kwa yaani semeje? Yaani nenda taratibu. Wapangue taratibu ukiwa na moja kichwani kwamba hawa wataniongoza kwenda sehemu mbaya. Sawa? Na kama unakaa mwenyewe ghetto, hebu epuka yale mazingira ambayo yanaenda, sababu mazingira ambayo yanakufanya wewe uweze kwenda kufanya huo mchezo unayafahamu. Kwa hiyo jaribu kutengeneza mazingira mengine ambayo ni kinyume na yale mazingira ambayo yanakusababisha wewe kuweza kufanya hivyo. Alafu kitu kingine, okay. Sasa hii naomba uipigie mstari kabisa.
Na hizo lango la jana kama lilifanikiwa la kufuta picha, ngapi walizifuta zile picha za jana za pornography? Waliozifuta ngapi? Okay. Usinyoshe bana. Usije wakaanza kufanyia maombi ya mnyororo wenzako. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikibold hapa na kupigia mstari ni kwamba zikimbie kwanza movie. Kuna movie ambazo unajua movie za siku hizi, kwanza tuseme tu ukweli. Movie za siku hizi zina theme hizi, yaani zina dhamira hizi mbili kubwa. Dhamira ya kwanza ni mauaji. Sawa, mauaji na visasi. Niambie movie gani ambayo haina mauaji na visasi ndani yake? Kitu cha pili ni mapenzi na ngono. Si mnanielewa? Hapa kingine zaidi hapo. Vingine tuko ni usindikizaji, lakini vitu hivi viwili. Kama hakuna, yaani kama sehemu kubwa sio mauaji, zile action, bunduki, si nini, kutoka na mapenzi, romance zinaendelea humo, kissing za kumwaga, miguu haieleweki, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho nakushauri, hata kama haufanyi punyeto au unafanya whatever, kitu cha kwanza, epuka movie mbaya zote. Sasa mwingine anaweza kuuliza movie nzuri ndio zikoje? Movie nzuri ni zile ambazo zinamtangaza Yesu. Haleluya. Si mnanielewa? Yaani hamna hata kupinyapinya macho. Ni hivi. Movie nzuri ni zile ambazo zinamtangaza nani? Yesu. Kama hauna Christian movie kwenye kompyuta yako, tafuta Christian movie, mbona zipo? Tell the World, wangapi wameiangalia? Kuna moja ya Kiadventista imetolewa si mwaka jana, si mwaka huu, inaitwa Tell the World. Movie nzuri kabisa, classic. Achana za Kikorea hizi za kina nani, sitaki hata kuwataja majina yao, ambazo ndio mmejaza kwenye device zenu. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Ubongo ulivyo haujifunzi ile haraka haraka. Ndio maana hata wewe sasa hivi uko form 2, umesoma miaka mingapi mpaka sasa hivi? Ni 7 ongeza 2, si ndio? 9. Haujajifunza vyote kwa mwezi mmoja ukavielewa. Ni kwamba ubongo una tabia ya kujifunza taratibu, lakini unapoandika ni kwamba havitofutika milele. Yaani havitofutika. Na vile vitu bahati mbaya ni kwamba vinavutia, vinapendeza. Na kwa sababu vinapendeza, maana ubongo utavishika zaidi na kuvitunza kwenye long term memory, havitotoka. Kwa hiyo hata katika uzoefu wa maisha yako, badala ya kurecall vitu ambavyo ni vizuri kusaidia kwenye maisha yako, utajikuta unaanza kurecall zile experience ambazo umeziona kwenye nini? Kwenye movie. Sasa kama kwenye movie umeona it's full of revenge, yaani mtu akifanyia hiki lazima udesign ile njia ya kulipiza kisasi ambayo ni ya kijanja na ya kisanii na ya kiukatili zaidi. Au utajifunza zaidi namna gani ya kufanya romance na vijana wenzio ambao hata sio wake zako au sio mume wako. Ni vitu ambavyo vinakujengea vitu ambavyo actually hutakiwi kuvijua sasa hivi, kwa sababu hata hivyo havikuhusu, na hata kama vinakuhusu sio vya kwako. Mnaelewa? Mnaelewa penda? Wangapi wamenielewa? Okay. Kuna movie nzuri ambazo unaweza ukazitafuta, hazipatikani kwenye hizo video libraries ambazo zipo mjini. Na hizi zinapatikana kwa Wakristo wenzako. Kwani usienda kwa kuangalia dokta, hizo movie ziko wapi? Naweza nikakutafutia namna ya kuweza kuzipata. Kuliko ukajaza ubongo wako na vitu ambavyo havitakiwi. Alafu kitu kingine ambacho nataka nikazie zaidi, kama bado zile picha za pornography hujazifuta, basi kafute leo. Wito wa mwisho, ukazifute leo, alafu usiziangalie tena. Kitu kingine, kuna watu sasa ambao yani alikuwa amezoea mno, alikuwa amezoea sana. Kuna mtu anafanya mara tatu, mara nne, mara tano kwa siku. Sasa watu kama wale, ushauri ni kwamba hautaki kuacha ghafla. Sawa? Ukiacha ghafla hautoweza, na kama ukiweza unaweza ukaumia kisaikolojia, yaani ubongo wako unaweza ukapata shida. Kitu ambacho unatakiwa ukifanye, unaanza kuacha taratibu, sawa? Sasa nakupa formula moja kusaidia kuacha taratibu. Kama mbona mwandiki? Okay. Formula yenyewe iko hivi. Kama umezoea kufanya Let's say tuchukulie mtu ambaye anafanya mara 4 kwa siku. Sawa? Mara 4 sio umezoea. Sasa ile nguvu ya kuanzia wewe kufanyia kazi, utaanzia kufanya mara tatu. And make sure una rekodi. Yaani sio sahihi, una rekodi kwa maana unaanza ile zoezi, sawa? Kwa sababu ubongo una tabia ya kuchukulia maanani vitu ambavyo unaviandika. Sina nielewa? Yaani hiyo ni sayansi tu ambayo ni yaani kama trick ya kuzunguka ubongo usigundue. Ni kwamba ubongo una tabia ya kuchukulia maanani na kuvizingatia sana vitu ambavyo unafanyaje? Unaviandika. Ndio maana watu ambao wanafanikiwa hata kwenye ratiba ambazo wanazitengeneza ni watu ambao wamefanyaje? Wameziandika. Sio mtu amesema mimi nikiamka asubuhi nitaenda shambani, nikitoka shambani nitakuja hapa nitafanya kitu fulani. Kama hajaandika, watu kama hao ni mara chache sana kufanikiwa kwenye hizo ratiba ambazo wanazitengeneza. Kwa hiyo hata kama wewe kweli umekuwa uko motivated kuweza kufanya hili zoezi ambalo nataka nikwambie, hakikisha kwamba unakuwa na sehemu ya kudocument kwamba wiki hii tarehe 20 labda tarehe 27 nitakuwa nafanya hili zoezi, nitakuwa nafanya mara tatu tu kwa siku. Kwa hiyo unaweza kufanya mara tatu or less, usifanye zaidi. Kwa hiyo kila siku na leo nimefanya mara ngapi? Leo mara mbili. Na document mara mbili. Hivyo mpaka inafika mwisho wa wiki unakuwa unajua nimefanya mara ngapi ngapi kwa siku. Alafu then wiki inayofuata unapunguza. Unafanya mara ngapi? Mara ngapi? Mara mbili. Yaani mara mbili kwa siku. Nazungumzia wale watu ambao wamekufuru sana. Wapendwa, muda wangu umeniishia. Ila naomba nimalizie hii trick alafu nyingine tutaendelea asubuhi, somo langu tutaendelea asubuhi, tutalimalizia alafu tutaendelea na somo lingine hapo hapo. Amen. Yeah, kwa hiyo unafanya hivyo mara mbili, huku una document, alafu wiki inayofuatia unafanya mara moja, huku unafanyaje? Una document. Wiki ile inayofuata tena unaacha kabisa, alafu unaendelea kufanya nini? Kudocument. Sawa? Kwa hiyo kile leo naangalia sasa mimi hapa jioni leo sijafanya nini? Sijafanya hata mara moja. Hivyo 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 hivyo. Huku ukipata na hizi njia zingine ambazo tumesema unakupa mazingira shawishi, unamwomba Mungu na ukiwa na dhamiri thabiti, naamini Mungu atakusaidia utafanikiwa. Amen. Kuna njia nyingine ya kikatili nitaisema kesho. Hii njia ni ya kikatili. Kama hizi zimefeli, hapa lazima utanyoka. Amen. Kwa hiyo nitaisema asubuhi, alafu tutajifunza jinsi ya kutibu hayo madhara na motivation part ya hii sehemu, alafu tutakuwa tumemaliza kabisa. Na somo lingine tutaendelea kama muda utakuwa unaruhusu kesho. Basi Bwana awabariki sana, na kesho tutauliza maswali leo, hatuna muda huo. Mungu awabariki sana, tusimame tuombe. Tuombe. Na kushukuru Mwenyezi Mungu, asante kwa kutupatia nafasi hii nzuri ya kujifunza masomo haya adhimu. Bwana, umetufunulia mambo haya mbele yetu ili yaweze kutusaidia sisi katika maisha yetu ya sasa, lakini marafiki zetu na maisha yetu ya baadaye. Tunatamani kuwa na familia nzuri ambazo zitakupendeza wewe, ili ziweze kutuandaa sisi kwa kuenjoy maisha hapa duniani, lakini pia tukijiandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Tunapoendelea na vipindi vingine, Yesu tutangulie, lakini tutangulie pia katika maamuzi ambayo tunakwenda kuyafanya ili afya zetu ziweze kuboreka kila siku. Naomba haya tukiamini katika jina la Yesu.
Habari njema kwa wanafunzi wa sekondari, vyuo vya kati, vyuo vikuu, wazazi, walimu pamoja na wadau wote wa elimu. Kama ungetamani kusoma na kupata matokeo yenye tija katika masomo na katika kazi yako kwa ujumla, Climbing to the Peak of Learning Success, an evidence-based guide for turning your learning into a smart, joyful and successful journey, ni jibu lako tosha. Kitabu hiki kipya cha aina yake kilichoandikwa na mwandishi mashuhuri kutoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Tiba KCMC, Bwana Jeremia J. Pyuza, kitazinduliwa tarehe 31 mwezi wa 5 2018. Uzinduzi utaanza kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili jioni katika ukumbi wa mikutano wa hospitali ya rufaa KCMC. Mgeni rasmi katika uzinduzi huu ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Tiba cha KCMC, Profesa Egbert M. Kesi, ambaye ataambatana na askofu mstaafu Diocese Ya Kaskazini ya KKKT, Dr. Martin Shao, mkurugenzi mstaafu wa KCMC Profesa John Shao, pamoja na Profesa Sia Msuya, mkuu wa kitengo cha afya jamii, Chuo Kikuu cha Tiba KCMC. Kitabu hiki kimezungumzia mambo 12 muhimu ili kumpa mtu yoyote ujuzi wa kujifunza katika dunia hii ya utandawazi. Utaweza kujifunza kwa nini unatakiwa kujifunza, kuweka malengo ya kujifunza yanayofaa na yanayofikika, matumizi mazuri ya muda na mtazamo wenye tija katika kujifunza, namna bora ya kujua na kutumia ubongo wako katika kujifunza, mbinu bora za kujifunza zenye matokeo makubwa, ujuzi wa kihisia katika kujifunza, namna bora ya kushinda nguvu ya kuahirisha katika kujifunza, mazingira ya kujifunza kwa maendeleo ya mawazo mapya, pamoja na matumizi mazuri na yenye tija ya teknolojia katika kujifunza. Kama wewe ni mhitimu wa kidato cha sita na ungetamani kuwa bora katika masomo yako au ni mwanafunzi wa ngazi yoyote chuoni, kitabu hiki ni nakala ya pekee itakayokusaidia kufikia ndoto zako kwa mwanafunzi wa ngazi zote vyuoni. Nakala hii inakuja kukata kiu yako ya muda mrefu ya kujua namna ya kujifunza. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na mwandishi wa kitabu hiki kwa namba ya 0625934751. Wote mnakaribishwa.
Tafiti zilizotumika katika video hii, linki yake inapatikana katika description box. Hakikisha umefungua description box na kuweza kuangalia hizo link. Na kama ungependa kupata ushauri wa masuala ya afya kuhusiana na matatizo yako ambayo yanakukabili, pia angalia utaratibu na mawasiliano yaliyo katika description box. Asante sana kwa kuangalia video hii, tunakukaribisha sana, na kama umeipenda video hii hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha like na toa maoni yako au maswali katika sehemu ya comment, na hakikisha kwamba umeshare pamoja na marafiki zako kwa kuwatumia katika Facebook na mitandao mingine ya kijamii kama WhatsApp, ili pia nao waweze kujifunza. Bila kusahau, hakikisha kwamba umejisajili katika familia kubwa ya NatureCare kwa kubonyeza kitufe cha subscribe hapo chini, ili tuweze kuwa pamoja katika familia hii kubwa ambayo tunajifunza kanuni mbalimbali za kutunza na kujali afya zetu.